Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa ala alihi wa sahbihi wasairina ala nahjihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Waislamu, muhadhara wetu wa leo utakuwa na anwani inayofuata: subira na nafasi yake katika maisha ya mwanadamu. Ndugu Waislamu, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad khalaqnal insana fi kabad, kwa uhakika tulimuumba mwanadamu katika matatizo, katika mapambano, maisha yake yatakwenda hivyo. Hakuna siku ambayo mwanadamu atapumzika. Bali tukizama katika falsafa ya aya utakuta kana kwamba Mwenyezi Mungu mwanadamu alimfinyanga kutokana na matatizo, maana ule udongo aliomuumba nao ulikuwa na matatizo mpaka akawa ni mtu wa matatizo. Ndio maana kusema laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakusema laqad khalaqna al-insana ma'a al-kabad na kadhalika, ametumia fi kabad. Ndugu Waislamu, mwanadamu katika mapito ya historia na katika mapito ya mataifa mbalimbali tunasoma historia na matatizo yake. Alikuwa anapita katika mashaka mbalimbali na katika madhila mbalimbali, lakini silaha ya mwanadamu wakati anapopita katika barabara hizo na njia hizo, anatakiwa avae silaha ya subira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha, anatuleta katika uwanja wa vita vya Badr. Waislamu siku ile walikuwa wachache, adadan wa uddatan, walikuwa ni wachache kwa idadi na kwa zana, lakini aliwahimiza pamoja na uchache wao wavae nguo ya subira ili wayakabili matatizo yao. Kwa hivyo wanatakiwa Waislamu katika maisha ya leo yaliyojaa matatizo, yaliyojaa mashaka, katika kuyakabili matatizo walionayo na yaliyopo, pia wavae nguo hii, itawasaidia kukabili matatizo hayo. Tutoe ushahidi wa aya ili uone picha kamili ya Qur'an ikizungumzia sura hiyo. 123 126 Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hapo, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almalaikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin min almalaikati musawwamin wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum walitatma'inna qulubukum wama an-nasru illa min indillahi al-azizil hakim. Hivi ndivyo ambavyo wanatakiwa Waislamu kuwa katika maisha haya ambayo yamejaa mashaka na matatizo. Mwenyezi Mungu anasema walaqad nasarakumullahu bibadr, hakika Mwenyezi Mungu aliwapeni ushindi katika uwanja wa Badri. Vita vya Badri, ndugu Waislamu, ndio vita vya mwanzo katika Uislamu. Na vita vya Badri kama mnavyojua vilikuwa havina matayarisho, vilikuwa havina maandalizi, na Mwenyezi Mungu alitaka hivyo ili fitna ya ukafiri iondoke. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ili Mwenyezi Mungu aliamue jambo ambalo lilikishaamuliwa kwamba litekelezwe. Lakini Mwenyezi Mungu anasema zana aliyowaagiza Waislamu kuwa nayo, anasema laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, kwa uhakika aliwapeni Mwenyezi Mungu ushindi pale Badri na hali ya kwa nyinyi wanyonge.
Adhillatan adadan wa uddatan, mkiwa wanyonge kwa idadi na kwa zana. Hamna zana za kutosha na idadi yenu pia ndogo. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, mcheni Mwenyezi Mungu ili mumshukuru Mwenyezi Mungu. Idh taqulu lilmu'minin, wakati wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulipokuwa unawaambia waumini, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almalaikati munzalin, hivi haiwatoshi kuwasaidieni bwana wenu malaika 3,000 watakaoteremshwa? Akasema bala in tasbiru watattaqu, kwa nini msitosheke na idadi hiyo iwapo mtasubiri? Kwanza akasema in tasbiru, mkiwa mtakuwa na subira, watattaqu, na mkamcha Mwenyezi Mungu, wayatukum min fawrihim hadha, na wakaja maadui katika uharaka wao huu, wakaja sasa hivi, yumdidkum bi 5000 min almalaikati musawamin, atawasaidieni kwa malaika 5,000 watakaokuwa na alama maalum. Lakini cha msingi katika hizi aya ni kwamba Mwenyezi Mungu alisema bala in tasbiru watattaqu, mkisubiri na mkamcha Mwenyezi Mungu, mkawa na zana mbili hizi, mkawa na subira na mkawa na takwa. Kwa hivyo ushindi wa Waislamu katika matatizo yao ya maisha na ya dunia hii unapaswa uambatane na mavazi haya mawili, wavae nguo ya subira, wabitali wavae nguo ya takwa, watashinda kama walivyoshinda watu wa Badri. Hili jambo lifahamike, kuna anasir na kuna vitu ambavyo ni lazima viwe ni mutawafir wawe navyo Waislamu, kwa sababu ndivyo vilivyowapa ushindi Waislamu waliopita. Walakin maalasafi shadid, Waislamu katika dunia ya leo na karne hii tunaoishi, pamoja na kwamba ni balainul muslimin, tuna mabilioni ya Waislamu katika dunia, lakini wanachezewa kwa sababu hawana subira na hawana takwa. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Qala wa min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasul Allah? Qala bal antum yawmaidhin kathir walakinakum ghuthaa'un ka ghuthaa'i sayl. Wala yudhhibanna Allahu fi qulubikum fi qulubi a'daikum al-mahabata minkum wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahn. Qalu wama al-wahnu ya Rasul Allah? Qala hubbu dunya wa karahiyatu al-maut. Wa sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hii picha iliyopo ndugu Waislamu ya Waislamu kutokuwa chochote duniani na yoyote yule kuwafanya Waislamu ndio kitambara cha uso, sababu yake ni hii ambayo alikwishaizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alisema yushiku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, yanakaribia kualikana mataifa dhidi yenu kama wanavyoalikana walaji kwenye sahani yao ya chakula. Yushiku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Qala aw min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah? Masahaba wakasema picha hiyo itatokana na uchache wetu siku hiyo, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa wachache siku hiyo, uchache ambao utatoa nafasi kwa maadui wa uchezee umma. Akasema bal antum yawmaidhin kathir, bali nyinyi siku hiyo mtakuwa wengi, walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini nyinyi mtakuwa kama povu la mafuriko tu, hamtakuwa na maana. Kwa hiyo ndugu Waislamu, umma ili uwe na sauti, uwe na kauli, ili ukubalike na uwe na uwezo, tunapaswa kurudi katika sabr na taqwa. Na taqwa maana yake kubwa ndani yake ni umoja, mshikamano, makubaliano. Kwa sababu maadui ya duniani leo wanapata nafasi kupitia sisi wenyewe, kupitia sisi wenyewe Waislamu, kwa sababu kuna kanuni ya dunia inayosema divide and rule, wagawanye watu ili watawale. Kwa hivyo nchi za Kiislamu maadui walifanikiwa kuzigawa. Huwezi kukubali kwamba uadui ulio kati ya nchi za Waislamu baina yao ni mkubwa kulikoni uadui ulio kati ya nchi za Kiislamu na nchi za maadui. Huwezi kuamini hii. La tusadiqu hadha. Uadui ulio kati ya Syria na Lebanon, Syria na Misri, Libya na Misri, ha? Saudi Arabia na nchi hizi nyingine, Kuwait na hizi, hawa Waarabu wenyewe adawa iliyo baina yao ni kubwa kuliko ni adawa iliyo kati ya Waarabu na watu wengine. Sasa maadui walipofanikiwa kuwafanya hivi Waarabu ambao ndio nchi za Kiislamu, imekuwa rahisi kuuchezea umma huu, imekuwa rahisi kabisa, kwa sababu haiwezekani adui anaweza kukaa ndani ya nyumba ya Muislamu akasema nakaa nyumbani mwako nimpige Muislamu nyumba ile, na Muislamu mwenye nyumba ile sasa njoo bwana nitakuficha mimi ili upate nafasi ya kumpiga yule. Haya mnayasikia na mnayasoma. Sasa wanataka Waislamu wapate ushindi upi wakati Muislamu ndiye anayesema adui kaa hapa kwangu ili umpige ndugu yangu yule? Lakini kama Waislamu wote wangerudi kwenye Uislamu, ukawa Uislamu ndio unaotawala, Uislamu ndio unaozungumza, Qur'ani ndio kitabu isemayo innamal mu'minuna ikhwa. Qur'an ndivyo inavyosema, hakika hapana jambo jingine, waumini wote popote walipo, fi mashariqil ardi wa magharibiha, ni ndugu. Huu ni udugu wa Mungu, si udugu wa kupandikiza. Ukhuwa fillah, innamal mu'minuna ikhwa. Ingelikaa hii ikhwa, adui asingepata nafasi, asingepata mahali pa kuingiza mguu, kwa sababu angelia bala. Tumekatazwa katika Uislamu adui kumpa nafasi akaweza kumdhuru Muislamu mwenzetu. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluman. Faqalu ya Rasulullah nansuruhu madhluman fakaifa nansuruhu dhaliman? Akasema nasruhu dhaliman an tamna'ahu min adh-dhulm faqad nasartahu. Alisema Mtume, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako kadhulumu au kadhulumiwa, haki ya kunusuriwa anayo. Unsur akhaka dhaliman au madhluman. Faqalu nansuruhu madhluman fakaifa nansuruhu dhaliman, tutamnusuru kama kadhulumiwa? Je, kama kadhulumu? Akasema naam. Kumdhulumu katika sura hii ya kwamba yeye ni dhalim ni kumzuia na dhulma, ni kumnasihi, ni kumpa maonyo, ni kumweka sawa kama kweli kadhulumu. Lakini bado ile leseni na certificate ya kunusuriwa ndugu iko pale pale, bi ayi hali min alahwal. Kwa hiyo ndugu Waislamu, yapitayo leo duniani yanayo ulenga umma wa Kiislamu yanatokana na udhaifu tulio nao, tulioufanya na tuliojitakia, na hasa kwa wale wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wao 100 katika 100 ni Waislamu na wana uhuru katika nchi zao ku practice Uislamu katika maisha, kwa sababu wao wenyewe ndio waongozaji wa nchi zao. Lakini maalasafi shadid, maadui wamefanikiwa kuwaparaganya na kuwatoa katika manhaji ya Uislamu. Sasa hii ndio tafsiri ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, yushiku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, yanakaribia kualikana dhidi yenu mataifa kama wanavyoalikana walaji kwenye chakula chao. Wakauliza masahaba, aw min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah, hivi hilo litapatikana kwa sababu sisi tutakuwa wachache siku hiyo? Qala bal antum yawmaidhin kathir, bali nyinyi siku hiyo mtakuwa wengi, walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, nyinyi mtakuwa sawa na povu tu. Kisha akasema wala yudhhibanna Allahu almahabata fi qulubi a'daikum minkum, Mwenyezi Mungu lile tisho mlilonalo ataliondosha katika nyoyo za maadui zenu, watakuwa hawaogopi tena. Ataondosha mahaba kutokana na mtakavyokwenda wenyewe, mahaba itaondoka, ile heshima, ile personality ya umma itaondoka, tanhar. Wala yakdhifanna fi qulubikum alwahn, atatupa katika nyoyo zenu wahan. Qalu ya Rasulullah wama alwahn, wahan ni kitu gani? Akasema hubu dunya wa karahiyatul maut, ni kuupenda ulimwengu na kuchukia kufa. Hii ndio wahan.
Wakapewa tafsiri masahaba. Kwa ndugu Waislamu, katika dunia iliyojaa matatizo na iliyojaa mashaka, silaha ambayo tunapaswa kuitumia katika kuyakabili mashaka ni kusubiri na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya 153 Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ista'inu bis-sabri was-salah, takeni msaada katika matatizo yenu kwa kusubiri na kwa kusali. Pale pale kusali maana yake ikiwa ina indicate ndio takwa. Ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kuvumilia. Kwa hivyo ili Mwenyezi Mungu awe pamoja na umma huu, na ili umma ufikie kwenye malengo yake, na ili umma uweze kufanikiwa, na ili umma utoke katika udhalili wake na unyonge wake, ushike manhaji hii. Kwa sababu an Hudhaifa al-Yamani qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu amrun fazi'a ila salah. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana Hudhaifa al-Yamani anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, idha hazabahu amrun, likimtatiza jambo, likiwa gumu kwake jambo, likimkera jambo, fazia ila sala, haraka huenda kwenye kusali, hukimbilia kwenye sala ili kupata ufumbuzi. Sala ina asrar, swala ina siri nyingi. Na vile vile alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Sayyidina Bilal muadhinul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akisema arihna biha ya Bilal, tupumzishe, adhini tupumzike. Mtume alikuwa na maana ya kwamba kuingia ndani ya sala ni kuingia katika mapumziko, ni kuingia katika kupata nguvu mpya, ni kuingia kwenye kuchukua zad, kuchukua andao, kinyume cha sala ambazo tunaziswali sisi. Ikiwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa na matatizo hukimbilia hapo na akasema hiyo ndo mapumziko, ndio kuchukua fikra. Na swala zetu leo tunazoziswali haziwi ndio chembuko la fikra, ndio chembuko la mapumziko ya moyo. Tujiulize tunavyoswali namna gani, kwa sababu aqimi sala inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Ndio swala inavyozungumziwa katika Qur'an. Kwa ndugu Waislamu, ni lazima ili kuyakabili matatizo ambayo Waislamu wanayo na yanayopita katika dunia ya leo, ni lazima tuwe na zana hizi, tuwe na subira na tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, mitume katika kutumia zana hii ndipo walipoweza kuwashinda wapinzani wao na maadui zao katika kuifikisha dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akaambiwa achukue mfano huo. Ukichukua 35 Al-Ahqaf, Mwenyezi Mungu anasema fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbathu illa sa'atan balaghun hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. 35 Al-Ahqaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukabiliana na magumu ya mushirikina na kufar aliambiwa achukue zana hii, achukue silaha hii. Alisema fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri na vumili kama walivyovumili wale waliochukua azmu, waliochukua jukumu kubwa katika mitume. Kuna mitume watano, hao ndio ulul azmi minar rusul. Wanapatikana wapi mitume hao? Hao ulul azmi minar rusul wapi wanapatikana? Wanapatikana katika aya 13 iliyo katika sura Shura. Hapo hapo nataka kuwajua. Mwenyezi Mungu katika aya hiyo 13 ya Shura anasema shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wa ma awhayna ilayk wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi. Hawa hapa ndio ulul azmi min ar-rusul, akiwemo yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa alipoambiwa fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, subiri kama walivyosubiri wale waliochukua uzito na jukumu katika mitume.
Zana yako iwe hiyo, silaha yako iwe hiyo. Wala tastajil lahum, wala usitake haraka waadhibiwe sasa hivi, ni mpaka Mwenyezi Mungu atakapotaka. Wala tastajil lahum kaannahum yawma yarawna ma yu'adun, kana kwamba hao makafiri na mushirikin siku ambayo wataona yale ambayo wanaahidiwa na Mwenyezi Mungu, ima duniani au akhira. Yuhtamal kaannahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbathu illa saa, hawakukaa ndani ya makaburi au ndani ya dunia. Siku mtu anapatwa na matatizo, nataka kupa falsafa ya nafsi. Ukisoma ilmu nafsi, ilmu nafsi ukiisoma, binadamu siku ya matatizo yakimpata husahau kwamba kuna siku katika dunia hii aliishi kwa raha, kana kwamba dunia ndio inaanza siku ile. Ukimuuliza mbona uliishi miaka 10 kwa raha, anakwambia wala sijui. Sasa hii mufassirina wanasema kaannahum lam yalbathu illa saa, adhabu ikija kana kwamba hawakukaa pale duniani mpaka adhabu ikija ila saa moja tu, ule muda ambao adhabu imekuja, wanasahau kabisa kwamba walistarehe na wakakaa vizuri, kwa sababu binadamu hataki matatizo. Matatizo yakitokea husahau raha iliyokuwepo. Kaannahum la yawma yarawna ma yu'adun lam yalbathu illa sa'atan balagh, hadha balaghun, hili ni tangazo la wazi, huu ni ufikilizo. Balaghun, hadha balagh, hal yuhlaku illa alqaumu alfasiqun, hawataangamizwa ila watu mafasik, wale ambao alkharijuna an ta'atillah, walio nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tuwe na zana hii, na matatizo hayamaliziki leo. Matatizo ni sehemu ya maisha. Wataendelea Waislamu katika maisha yao kushuhudia mambo mengi, lakini katika kuyakabili hayo wawe na zana hii, kwa sababu hii ndiyo iliyowasaidia Waislamu mwanzo. Nimalize niunganishe zile aya za mwanzo, maana hazikwisha. Alisema Mwenyezi Mungu pale, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawamin. Wa fi'lan katika vita vya Badri, ndugu Waislamu, ndipo ufanye mukarana, ufanye comparison kwamba Waislamu hawakuwa na dalili zozote za kushinda katika vita vile, kwa sababu makafiri walikuwa 1000, Waislamu walikuwa 300. Sasa kuna 700 ziada, umma huu utashinda vipi? Lakini ndio kipindi, ndio vita vilivyoleta ushindi mkubwa kwa Waislamu. Na Mtume siku ile sallallahu alayhi wasallam akasema maneno tarikhi, kalamun tarikhiyun wa yuktabu ma dhahab. Alisema, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bad abadan. Ewe Mwenyezi Mungu, ukiacha kikundi hiki kilichopo katika vita hivi leo kikaangamia, maana ndio waumini hawa, waumini wote waliokuamini ndio hawa, maana dini yako imechukuliwa na mimi na hawa. Sasa ukiamua wahiliki hawa, hutaabudiwa tena, maana hamna mtangazaji wa dini. Labda kwa irada yako ukitaka utafanya vinginevyo, lakini kama msingi ni kwamba ifike dini kwangu kupitia mimi na hawa, wakihiliki leo basi hutaeleweka. Maana msingi wa kuabudiwa Mwenyezi Mungu kwanza ajulikane. Hataabudiwa Mwenyezi Mungu na watu wasiomjua. Lengo la kwanza aeleweke Mwenyezi Mungu plus watu wamwabudu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akasema, wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, ile kuleta malaika 5,000, ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum, hakulifanya hilo Mwenyezi Mungu ila ni bishara kwenu. Lakini wastaraji Waislamu baada ya kuwa leo ni balainul muslimin, kuwa malaika watashuka, hilo swala limefutwa. Walisaidia Waislamu 300 kwa makafiri 1000, msaada ulilazimika. Lakini leo hii midam kuna balainul muslimin, kuna billions za Waislamu duniani, hawaji malaika tena, kwa sababu watu wapo wenyewe, wafikishaji wa dini, watetezi wa dini wapo. Msaada huo wa kazi gani tena? Wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna qulubukum wama an-nasru illa min indillah. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunapaswa kulielewa hili.
Kwamba tujenge moyo wa subira na moyo wa takwa katika kuyafesi matatizo tuliyonayo. Bila ya subira na takwa hatutakuwa na maana, na ndio maana adui atatutumia sisi kwa sisi ili kufanya majambo yake. Wa fi'lan, ndugu Waislamu, subira ni jambo la msingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 46 iliyo katika Al-Anfal, Mwenyezi Mungu anasema wa atii'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Bado ni mwongozo wa kwamba kufanikiwa na kushinda na kupata ufanisi kunapitia katika barabara hii. Wa atii'u Allah wa rasulahu, kwanza mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Je, Waislamu tunaoyakabili haya matatizo, taa tunayo? Ule moyo wa lile jambo tunao, umo katika roho zetu? Sahaba mmoja alikuwa anakula tende zake, akawaona wenzake wanapita kwenda kwenye jihadi, akasema kula tende mpaka zikamalizika, huu ni uhai mrefu. Kwa hivyo akazitupa, akashika silaha kenda, na kwa bahati mbaya ikawa ndio siku ile ile shahada inapatikana. Watu walikuwa hivi katika kuitika wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wa atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu, wala msivutane. Munazaa ni kuvutana, mkawa nyinyi wenyewe hamjakaa sawa. Fatafshalu, hilo litazaa fashal, litazaa uoga. Nchi za Kiislamu katika matukio haya yaliyopo sasa hivi zinavutana, hazijakaa sawa. Nchi za Kiislamu hivi sasa katika tukio lililopo duniani ni mutanazia. Kuna wanaokataa maadui kuwakaribisha katika nchi zao wawashambulie Waislamu wenzao, na kuna sala njoo hapa. Yani wao Waislamu wenyewe hawajakaa sawa, na nyote mnasikiliza habari hizi na mnazisoma. Hasa mafanikio yatapatikana wakati Qur'ani inasema wa atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, itaondoka nguvu yenu. Wa tadhhaba rihukum ay quwwatukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, vumilini, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wavumilivu. Ndugu Waislamu, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عجبا لأمر المسلم إن أمره كله خير إن أصابه سراء فشكر كان خيرا له وإن أصابته ضراء فصبر كان خيرا له. متفق عليه. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Muhaddithin Al-Bukhari wa Muslim. Wamepokea hadithi hii, wameithibitisha katika vitabu vyao. Anasema Mtume hapa kwamba ajaban li amri almuslim, jambo la kustaajabiwa, tunastaajabu mambo ya Muislamu. Walaisa hadha illa lilmuslim, na hana mambo hayo ila Muislamu tu. Vipi? Inna amrahu kullahu khair, mambo ya Muislamu yote ni khairi. Khairi vipi? In asabatuhu sarra'u fashakara kana khairan lahu, likimpata jambo la kufurahisha akasema alhamdulillah, akamshukuru Mwenyezi Mungu, analipwa. Kana khairan lahu. Wa in asabatuhu dharra, na yakimpata madhara fasabara kana khairan lahu, huwa ni khairi. Kwa hivyo Muislamu yujza fi kulli alwajhain, analipwa katika njia zote mbili. Sisi tuko hivyo Waislamu. Kwa hiyo subira na takwa ziwe ndio zana za Waislamu kuimarisha mwelekeo wao katika kuyakabili matatizo ambayo wanayo Waislamu. Mtaisikia dunia inazungumza NATO kule Ulaya kule, watu wote washakubaliana kufanya jambo, lakini hapa katika nchi za Waislamu ittafaqu ala alla yattafiqu, Wamekubaliana kutokukubaliana, ndiyo kukubaliana kwao. Ittafaqu ala alla yattafiqu. Watu wakizungumza wanaamua jambo linakuwa, lakini hapa Waislamu wakizungumza jambo, kule kutokukubaliana ndio kukubaliana, ndio siku zote hiyo. Sasa hili ni tatizo, hadhihi mushkila la budda an tuhal. Kwa hivyo ndugu Waislamu, subira na takwa ndiyo zana na silaha katika hii barabara ya kuyakabili matatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anamfundisha Ibn Umar alimwambia, ya ghulam ala uallimuka kalimat, ewe kijana, hivi sikufundishi matamko. Hadithi ndefu, lakini sehemu tuitakayo mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, wa'lam anna an-nasra ma'a sabri, jua kwamba ushindi unaambatana na uvumilivu, unaambatana na subira. Subira ni kitu cha msingi sana. As-sabru kasabiri murun madhaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asal. As-sabru kasabiri murrun madhaqatuhu, subira ni kama shubiri, maonjo yake ya uchungu, lakin awaqibuhu ahla min al-asal, lakini mwisho wa subira ni mtamu kuliko asali. Kwa hiyo subira inapelekea hapo. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika hapana vinginevyo wanalipwa wavumilivu malipo yao bila. Aya ya 10 Ashura, hiyo ni sehemu ya mwisho ya aya ya 10 katika sura Shura. Anasema Mwenyezi Mungu, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika hapana vinginevyo wavumilivu wanalipwa malipo ya kuvumili pasi na hisabu, wanachotewa tu. Na hiyo ni uzito wa subira, uzito wa kuvumili. Kwa hiyo Waislamu, hatuna budi kuelewa ukweli huu na kuufahamu katika kukabili mashaka na matatizo yaliyoko katika dunia leo. Silaha hizo mbili ni muhimu kwa sababu zilisaidia na zitaendelea kusaidia, kwa sababu zimethibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zikawekwa wazi na zikatekelezwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Katika 43 Ashura anasema, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Wala man sabara wa ghafara, kwa uhakika atakayesubiri na akasamehe pale panapostahiki kusamehe, inna dhalika min azmi al-umur, hakika kufanya hivyo ni katika mambo yanayokusudiwa, ni katika maazumati al-umur, ni katika mambo yanayokusudiwa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, subira ya takwa au nafasi ya subira katika maisha ya Muislamu na maisha ya mwanadamu ni kubwa sana katika kuyakabili.